Kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, pole pole, taratibu taratibu, penzi la KAJALA Masanja pamoja na HARMONIZE linazidi kujiweka hadharani. Na hawa watu bwana, mimi naweza nikakadiria kufikia mwezi wa 8 tayari watakuwa wameshaweka mambo hadharani kweupe, na kila mmoja atatambua kwamba hawa watu wako in a relationship. Japo kwa sasa hivi bwana wanajificha ficha, lakini kwa namna ambavyo wanazidi kujifanyia basi hawatachukua muda mrefu watajianika hadharani. Sasa tumekwisha kuona mara nyingi sana HARMONIZE akiwa anaenda kwenye ACCOUNT ya KAJALA Masanja kule na kuandika vitu tofauti tofauti, kulike, kucomment na nini, unajua zile. Lakini tulikuwa tujawahi kumuona KAJALA Masanja kwenye ACCOUNT ya HARMONIZE hata siku moja toka wameachana. Hata siku moja toka wameachana. KAJALA Masanja alimpiga block HARMONIZE, lakini HARMONIZE akavumilia, akaendelea kuomba msamaha. KAJALA Masanja akamwani block HARMONIZE. Lakini vile vile KAJALA Masanja amemwani follow, lakini akamfollow tena HARMONIZE, mambo yakawa bulbul. Lakini KAJALA Masanja alikuwa hajawahi kwenda kwenye ACCOUNT ya Instagram ya HARMONIZE na kufanya chochote kile. Kufanya chochote kile. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa HARMONIZE kaweza tu kuposti hili ni tangazo ambalo ni HARMONIZE atakuwa Mtwara, ambako hapa ameandika kwamba Mtwara tonight, Leopard Pub, tarehe 4 mwezi wa 6. Tarehe 4 mwezi wa 6 atakuwa pale Mtwara, lakini vile vile Takei tarehe 13 mwezi wa 6 Uturuki huko, na vile vile atakuwa Kongo Goma ambako tarehe 18 mwezi wa 6, Dar es Salaam tarehe 25 mwezi wa 6. Hii itakuwa ni family party. Party ya familia, party ya familia manake HARMONIZE, mamake HARMONIZE, babake HARMONIZE, KAJALA Masanja, Paula pamoja na kina Jembe ni Jembe, kina Mchopa na Mjerumani. Ni party ya familia ya HARMONIZE tarehe 25 mwezi wa 6. Lakini vile vile Europe tour start kuanzia tarehe 2 mwezi wa 7. Hii ni Frankfurt. Lakini vile vile tarehe 9 mwezi wa 7 ni Sweden na kuendelea. So akaja akasema let's go for more bookings. Check with my woman, my boss manager KAJALA Masanja and the best female manager Mjerumani Big Boss Jembe ni Jembe Chopa, kwamba pamoja na Chopa. Hashtag Konde Gang for you. Anasema kwamba everything will be live on sick. Unaona bwana. So hapa unaweza kuona kabisa kwa mara ya kwanza ameweza kumtangaza na kumweka HARMONIZE kama manager wake. Anasema kwamba for more bookings check with my woman, my boss manager KAJALA Frida. Unaona bwana. So baada ya HARMONIZE kuwa ameandika hivyo, KAJALA Masanja kwa mara ya kwanza akaja kulike kwenye hii posti. Akaja kulike kwenye hii posti, na hii hapa hivi inaonyesha kabisa kwamba KAJALA Masanja tayari yeye ni meneja wa HARMONIZE. Ndio maana hapa amemwambia ameweza kuandika for more bookings check with my woman, my boss manager KAJALA Frida and the best female manager Mjerumani, my big boss pia Jembe ni Jembe pamoja na Chopa, Konde Gang for you. KAJALA Masanja kupita bila kufanya chochote kwenye posti, akaja akalike. Baada ya kulike, bwana wa Bongo akawa ameshaona na kuja na kuanza kumdiscuss. Baada ya kuja kuanza kumdiscuss, hapa akaja akasema siku hizi KAJALA na picha ana like kabisa. Basi baadaye ukute HARMONIZE ana mpango wa kumtambulisha KAJALA huko Mtwara. Unaona bwana kwamba bwana KAJALA Masanja usikute HARMONIZE ana mpango wa kumtambulisha huko Mtwara. Lakini vile vile tuliona Juma Lokole aliweza kusema kwamba mpango wa HARMONIZE kumtambulisha KAJALA Masanja ni siku ya Taifa, ambako itakuwa hiyo ni tarehe ngapi hiyo? Nimekwisha kukusomea hapo. Itakuwa ni tarehe, ngoja tuangalie hapa. Nimesahau kidogo, mambo ni mengi. Dar es Salaam, itakuwa tarehe ngapi? Imenitoka kidogo. Lakini huyu hapa anasema HARMONIZE atamtambulisha KAJALA Mtwara, lakini Juma Lokole alisema lengo lake HARMONIZE ni kumtambulisha ile siku ambapo anapiga show kule uwanja wa Uhuru. Huyu akaja akasema kwamba wanawake wapuuzi sana, alafu wakipigwa risasi wanaona wameonewa. Yaani huyu mama na umri wake huo wote anaenda kuchezewa na Makonde. Huyu mwingine akaja akasema jioni ishaingia na ana issue, unafikiri ataachwa kudhalilika? Huyu akaja akasema kwamba ulitaka achezewe na babako. Kwa sababu kwamba tatizo umri ushamtupa na hana la maana mjini. Huyu mwingine akaja akasema njaa ni mbaya sana jamani, kwa sababu kwamba show za Mtwara tu. Huyu mwingine akasema kwamba utateseka hivyo hivyo na ukitoka hapo na akitoka hapo anaenda Kongo. Kwa sababu kwamba KAJALA alisema akipenda tena tumuite Zumaridi, na msubiria kwa hamu kweli kweli. Kwa sababu kwamba kipindi kile alimuonesha dudu chamvi chamvi mtoto, kwamba alimuonesha dudu chamvi chamvi mtoto. Safari hii atatoka naye kabisa tena bila kuwasha taa. Mwingine akaja akasema kwamba ndo hivyo, wa zamani wa hilo tamasha ni Biko na Biko, balozi wao ni KAJALA. Huyu mwingine anasema kwamba inakuuma sana kaka. Huyu mwingine akaja akasema na washauri jamani, hata siku moja usije ukaingilia mapenzi ya watu kwa ushauri au kwa chochote, utakuja umbuke siku moja. Huyu mwingine akaja akasema nauza masikio ya panya bei nafuu, ni mazuri tena na mafuta, unaweza kupikia wali na maini. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona huyu jamaa kwa mwaka anapiga show nyingi sana kwao Mtwara. Akaja akasema sio show yake, ni ya EFM, ila yeye ni miongoni mwa wasanii. Huyu akaja akasema kwamba yani huyu mwanamke sijawahi kuona mwanamke anachagua aibu na kudhalilika kisa tamaa za maisha. KAJALA Frida, wewe ni mama ambaye huna haya, sijui unamfundisha nini Paula. Yaani umeshindwa kabisa kuwa kama Mona Lisa. Yule mama anapambana kwa jasho lake na kuheshimisha binti yake, na yeye ni star. Kwa umri wako huu unakubali kutumika kwa tamaa za mwili na maisha mazuri. Yaani nahisi hata Bongo Movie wenzio wa zamani wamekudharau na kucheka sana. Hasa Juma aliyekuwa mtu wako wa karibu na kukupigania, ndio maana alikuchamba juzi kwenye kipindi chake. So sorry for Paula. Yaani wewe KAJALA ungelikuwa star wa mbele kumuongoza mwanao njia nzuri, ndo kwanza unamdhalilisha kisa tamaa zako za pesa. Sijui huyu mtoto unamfundisha nini, kazi tu kumtukanisha. Wanasemaga wazazi ndo watu pekee wanaweza kuwafundisha watoto wao njia njema na maadili yaliyo mema. Yaani wewe ni mwanamke umekuwa mstari wa mbele kumdhalilisha binti yako. Duh, hizo ni komenti za watu wenye hasira kali. Hizo ni komenti za watu wenye hasira kali kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.